Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. China yasema shambulio la kijeshi dhidi ya ubalozi wao nchini Pakistan halitoteteresha mipango yao mikubwa ya uwekezaji. Kukiwa na jitihada za kufuta kabisa ukeketaji wa wanawake mwaka 2030, kijiji kimoja Sudan kimeungana kwa pamoja kufutilia mbali jambo hilo. Kazi za sanaa za kale za Afrika kwenye makumbusho ya Ulaya. Ripoti mpya yasema imefika wakati sasa wa kazi hizo za urithi kurejeshwa barani Afrika.
Na katika habari za michezo hii leo, michuano ya soka la akina dada Ghana. Mechi zaidi wikendi hii kuelekea nusu fainali na fainali wiki ijayo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Maafisa kusini mwa Pakistan wamesema watu wasiopungua 7 wameuawa, wakiwemo watu watatu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo katika shambulio kwenye ubalozi wa China mjini Karachi nchini Pakistan. Kundi la waasi la Balochistan limesema limehusika na shambulio hilo. Kundi hilo linapinga miradi mikubwa ya miundombinu inayofanywa na China magharibi mwa Pakistan. Beryl Wambani anaarifu zaidi.
Milio ya risasi nje ya ubalozi mdogo wa China uliopo katikati ya mji wa Karachi. Washambuliaji hawa wakiwa na bunduki na mabomu, hata hivyo hawakufanikiwa kuingia ndani ya ubalozi, lakini wameua polisi wawili. Raia wawili wa Pakistan pia wameuawa ingawa wafanyikazi wa ubalozi hawakudhurika.
उनको मैंने अंदर किया, लोग बंद करके मैंने
Niliwaambia watu waingie ndani, nikafunga mlango. Wachina wakaniuliza kuna nini?
उनके दरवाजे लोग कमरों को बंद किया उनको।
Nikawaambia kuna magaidi na kuwataka wasalie ndani.
फिर मैंने लकड़ियाँ उठा के दरवाजे के ऊपर लगाई, मैंने क्या कुर्सियाँ लगाई उनके पीछे मैंने।
Nikazuia mlango kwa viti na makabati, lakini wakaendelea tu kufyatua risasi.
Kundi la waasi la wanamgambo wa Balochistan limedai kuhusika na shambulio hilo. Kundi hili limekuwa likiendesha mashambulio ya chini chini katika jimbo la kusini la Balochistan. Linaituhumu serikali ya Pakistan kwa kupora mali asili ya eneo hilo. Na sasa kundi hilo linasema China pia inafanya vivyo hivyo. China inawekeza katika miradi ya miundombinu yenye thamani ya mabilioni ya dola, kitovu kikuu kikiwa bandari hii ya Balochistan ambayo itaunganisha China na bahari ya Uarabuni. Nchi hizi mbili zinataka mradi ujulikanao kama mkondo wa kiuchumi wa China na Pakistan kufanikiwa, na wanasema shambulio la leo halitateteresha uhusiano wao.
我们也相信巴方会继续的采取有力的措施，保障 中巴经济走廊建设能够安全顺利推进。
Tunaamini pia Pakistani itaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha mafanikio ya mradi huu wa maendeleo.
Maafisa kutoka nchi hizi mbili pengine watahisi nafuu kidogo kutokana na idadi ya vifo ambayo ingeweza kuwa kubwa mno. Lakini shambulio hili ni kubwa dhidi ya China nchini Pakistan hadi sasa, na hilo litaleta hali ya wasiwasi. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko wamepelekwa kizuizini baada ya kufutiwa dhamana. Mahakama ya hakimu mkazi mjini Dar es Salaam imesema Mbowe amekiuka masharti aliyopewa. Mahakama hiyo imesema Mbowe alishindwa kuhudhuria mahakamani mapema mwezi huu baada ya kuugua ghafla na kwenda Afrika Kusini kwa matibabu. Polisi nchini Uganda inachunguza kupotea kwa Lual Malong Jr, mtu anayejiita milionea. Familia ya tajiri huyo wa Kisudan imearifu kuwa ametoweka na kudai kwamba alitekwa nyara nchini na watu waliokuwa wamevaa mavazi ya kijeshi. Malong Jr alisababisha utata wakati alipoonekana kwenye mtandao wa kijamii akiwa amelala juu ya rundo la dola za Kimarekani. Mshukiwa mmoja wa uhalifu wa kivita kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa mara ya kwanza amefikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC mjini The Hague nchini Uholanzi. Alfred Yekatom ambaye anajulikana kama Kanali Rambo ni kiongozi wa zamani wa kundi la wanamgambo wa Kikristo ambalo lilikuwa likipambana na makundi kadhaa ya waasi wa Kiislamu. Yeye anakabiliwa na mashtaka 14 ya uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita yakiwemo mauaji, ukataji viungo vya mwili na utesaji.
Serikali ya Uingereza leo imetangaza maandalizi makubwa kabisa ya fedha kwa ajili ya kupambana na vitendo vya kuwakeketa wanawake barani Afrika. Zaidi ya pauni milioni 50 zitatumiwa kwa miaka 5 ijayo kujaribu kukomesha zoezi hilo la miaka mingi linalowaacha mamilioni ya wasichana na wanawake matatizo ya afya milele na nyakati nyingine kusababisha vifo. Sudan itapokea kiasi kikubwa cha fedha hizo, pauni milioni 15. Lakini kuna kila sababu ya kuwa na matumaini, kama anavyoeleza Ansoi aliyetembelea kijiji kimoja Sudan, ambapo wote wameungana kufuta kabisa ukeketaji huo.
Ni wakati wa kucheza nyumbani kwa kina Zainab na dadake mdogo. Tofauti na wasichana wengine wa umri wake hapa nchini Sudan, Zainab hajakeketwa na kamwe hatakeketwa. Hii ni kufuatia uamuzi wa babu yake. Alikata kauli hiyo kukomesha ukeketaji katika jamii yake miaka 35 iliyopita.
Baadhi ya wasichana hufariki na pia unaondoa utamu wa ngono kwa wanawake. Dini yetu hairuhusu. Nchini Saudia wasichana hawakeketwi, inamaanisha haifai. Kwa hivyo niliamua wanangu hawatakatwa. Mke wangu alitengwa, lakini nashukuru kwa kuwa aliwatunza vyema binti zetu.
وقالوا لي بناتك ديل كان ما خطتي ما بيتزوجوا.
Walijaribu kunishtua kwa kusema wanangu hawatapata wachumba.
قلت لهم أبوهم قال لما يجي زول داير يتزوج يقول لها ده البيت دي ما مختومه.
Watakaokuja kuposa tutawaeleza kuwa mabinti zetu hawakukeketwa.
هي خلاص ما داير خلي
Wakikataa basi waondoke.
كلام.
Uamuzi ambao ulifanywa na mtu mmoja katika kijiji hiki cha Albasir zaidi ya miaka 30 iliyopita sasa umeenea katika jamii nzima hapa, na watu wote wameacha kuwakeketa wanao, na sasa hata hawana haja kuzungumzia kwa kuwa hamna mtu wa hapa ambaye anawakeketa wasichana. Katika vijiji tofauti nchini Sudan wanatumia uigizaji kuzungumzia swala hili. Na sasa mabadiliko hayo yanaenea nchini Sudan. Amira ni mkunga. Kwa miaka mingi aliwakeketa wasichana wakiwemo mabinti zake na wajukuu.
أقول لهم يعني البنات اللي أنا
Ningependa kuwaomba wote msamaha. Nilikosa. Natumai Mola atanisamehe. Wasichana hao waliniogopa. Nilikuwa kama malaika wa mauti. Ningaliweza kuwazungumzia, ningaliwaomba wanisamehe.
لو جبتهن كلهن أشيل العفو منهم.
Sudan ni mojawapo ya nchi zinazotekeleza aina sugu zaidi ya ukeketaji.
تيجي ثلاث خياطات.
Sehemu zote za nje za siri hukatwa na kisha wasichana wanashonwa. Madhumuni yake ni kusitiri ubikra, lakini inaleta madhara si haba. Hiki ni kizazi tofauti hapa nchini Sudan. Wasichana hawa wamejiunga na kikundi kinachojiita Salima. Inamaanisha alivyokusudia Mola. Kupitia ufadhili kutoka Uingereza, wasichana hawa wanafunzwa kuhusu madhara yanayoletwa na ukeketaji na kuhamasishwa kuupinga.
Let us say, long live Salima, long live Salima.
Ansoi, BBC, Jazeera.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Uchina imesema shambulio kwenye ubalozi wao nchini Pakistan lililowaua watu 7 wakiwemo watu watatu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo halitawazuia kuendeleza uhusiano wao na Pakistan. China imesema itaendelea na miradi yake nchini Pakistan. Serikali ya Uingereza inatoa zaidi ya pauni milioni 50 kusaidia kumaliza suala la ukeketaji wa wanawake barani Afrika. Sudan itapokea kiasi kikubwa cha fedha hizo kwani inaongoza kwa matukio ya ukeketaji. Kiongozi wa chama cha UPDS katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Etienne Tshisekedi atakuwa mgombea urais na Vital Kamerhe kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi wa mwezi ujao. Hii ni baada ya viongozi hao kumchagua na baadaye kumkataa Martin Fayulu katika kikao cha wapinzani mjini Geneva mwezi uliopita. Kuchaguliwa kwa Bwana Tshisekedi na Kamerhe kumeleta mpasuko mkubwa wa kisiasa ndani ya upinzani wa DRC kabla ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Bwana Kamerhe alitangaza kumuunga mkono Etienne Tshisekedi kama rais.
And now we decide today.
Sasa tumeamua leo kuwa na tiketi moja.
Nimeamua, Mungu na watu wananiona. Naamua leo kumuunga mkono Bwana Tshisekedi kama mgombea wa urais.
To support Mr. Tshisekedi as the president of Congo.
Na sasa basi tunaungana naye mhariri wa idhaa ya BBC ya Maziwa Makuu Ali Yusuf Mgenzi ili kuzungumzia swala hili kwa upana. Karibu sana Ali.
Asante.
Huu uamuzi wa Tshisekedi na Kamerhe ni sahihi unahisi?
Kwa upande wao ni sahihi, kwa wanaofuata siasa za Kongo si sahihi, kwa sababu umefanya upinzani uzidi kugawanyika. Hapo awali upinzani ulikuwa umekubaliana kwenye makubaliano ya Geneva kwamba wataunga mkono mpigania mmoja wa cheo cha rais. Sasa kufika walipofika pale, hawa wawili wakajitoa, Kamerhe na Tshisekedi wakasema hapana, wamejitoa kumuunga mkono Fayulu. Kwa hiyo nadhani kwa wale ambao wanafuatilia wanasema si uamuzi wa busara, kwa sababu unafanya upinzani uzidi kugawanyika na unampa Rais Kabila nafasi ya kupata ushindi.
Nadhani na wengi wamejiuliza kwa sababu walivyoamua pale Geneva, nadhani baada ya siku moja au mbili tu tayari wameshaamua wanajitoa. Sasa unadhani kitu gani kimewafanya wakubali alafu baada ya kama siku moja waone ngoja tujitoe?
Lakini wenyewe wanasema kwamba walichukua uamuzi Geneva na walivyorudi nyumbani Kinshasa na Kongo kwao wakakuta wafuasi wao ama vyama vyao havikuunga mkono uamuzi wao. Unafahamu kwamba ilitokea maandamano Kinshasa, maandamano yakotokea upande wa Kivu ya Kusini, wakionyesha kwamba kwa sababu Kivu ya Kusini wanamunga mkono nani Kamerhe. Kwa hiyo wakaonyesha kwamba uamuzi hatukubali. Kwa hiyo akasema sisi tumetengua uamuzi tuliochukua Geneva, ndio sababu wakaenda wao peke yao.
Sasa unadhani wataweza kuchuana? Maanake kama unavyosema sasa hivi ni kama kuna makundi mawili ya upinzani alafu yanashindana na Emmanuel Ramazani ambaye anaungwa mkono na Rais Kabila. Wataweza kushinda katika uchaguzi?
In fact, ni makundi matatu sasa yaliyopo sasa hivi. Kuna kundi la Rais Kabila, kuna hili kundi ambalo ni la Tshisekedi na kuna kundi la Fayulu. Kila mmoja amesema mahali ambapo naamini kwamba kuna watu wanamuunga mkono. Tshisekedi yeye ndio ana jina la baba yake, kwa sababu mpaka baba yake alipofariki aliamini kwamba alidhulumiwa mara mbili ushindi, na mpaka leo nadhani ukumbuke kwamba baba yake hata hajazikwa bado kuna upinzani. Kwa hiyo anaamini anaweza kufuata nyayo za baba yake, ingawa hana uzito kama baba yake Lama, lakini chama cha UPDS ambacho kilianzishwa na baba yake ni chama maarufu. Alafu Kamerhe vile vile ni mzito kwa upande wake. Kwa hiyo nadhani kuna uamuzi uliochukua unaweza kuwa ni mzuri kwa upande mmoja, lakini usahau kwamba nchini Kongo vile vile kuna wapinzani. Fayulu ana watu wake, anaungwa mkono na Jean Pierre Bemba, anaunga mkono na Katumbi, anaunga mkono na Adolf Muzito. Hawa ni wanasiasa matajiri nchini Kongo, kwa hiyo watakwenda kupambana nao. Na usisahau sasa vile vile huyu kuna rais mwenyewe Kabila ambaye amekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo upinzani, uchaguzi utakuwa ni mgumu.
Utakuwa mgumu sana naona kama unavyosema. Shukran sana Ali Yusuf Mgenzi, huyo ni mhariri wa idhaa ya BBC ya Maziwa Makuu. Shukran sana. Kazi za sanaa za kale na vya thamani kutoka Afrika vilivyoko katika makumbusho za Ufaransa vinatakiwa kurudishwa nchi asili. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti mpya iliyochapishwa hii leo. Ripoti hiyo iliyokusanywa kwa maagizo ya Rais Macron inasisitiza kuwa ni kosa kubwa kuona 90% ya turathi za Afrika ziko nje ya bara hilo, na amependekeza kubadilishwa sheria za Ufaransa ili kuwezesha kurudishwa nchi turathi zao. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Takriban 90% ya turathi za Afrika zimefichwa nje ya bara hilo. Zimo sehemu kama hizi: makavazi ya Branly mjini Paris inayohifadhi vito vya thamani kutoka nje ya Ulaya. Kwa miaka mingi mjadala juu ya uhalali wa hilo umeendelea, lakini sasa ripoti mpya ya serikali ya Ufaransa imeleta msukumo mpya. Kimsingi inapendekeza kuwa nyingi ya vitu hivi virudishiwe wenyewe, na ni Rais Macron binafsi aliyefungua ukurasa huo alipozuru Afrika yapata mwaka mmoja uliopita. Akizungumza nchini Burkina Faso, alisema kuwa ni makosa makubwa kwa Ulaya na Marekani pekee kumiliki michoro na vito vya thamani vya Afrika. Alipendekeza kuwa katika miaka 5 kuanzisha kurudishwa kamili au kwa mpango vito hivyo. Na ripoti hiyo imepokewa vyema na watetezi wa kurejeshwa mali za turathi za Afrika.
Abomey, which is a museum in Benin.
Ukizuru makavazi ya Abomey iliyoko nchini Benin, huwezi kupata milango ya kasri kuu kwa sababu milango hiyo iko Paris.
Huwezi kupata viti vya wafalme wetu wa zamani kwa sababu viko mjini Paris. Hutoona masanamu kwa sababu yako Paris. Tunataka virudishwe nyumbani.
Ripoti hiyo imeweka wazi kuwa chochote kilicholetwa kutoka Afrika wakati wa ukoloni, na hiyo inajumuisha vito hivi vinavyopigwa mnada leo katika maonyesho ya Paris, vilichukuliwa bila idhini. Lakini wanaopinga wazo hilo wanasema sio haki kutoa hukumu kama hiyo.
Que toute cette période de colonisation est un crime contre l'humanité ou contre les peuples, eh bien, aussi bien ce qui a été donné que ce qui a été collecté, que ce qui a été acheté, eh bien, deviendrait frauduleux, si vous voulez.
Unapoanza kuweka wazo kuwa kila kitu kilichopatikana wakati wa ukoloni ni uhalifu, basi inajumuisha kila aina ya urathi, iwe ulitolewa kama zawadi au kukusanywa au kununuliwa. Na hilo ndio chanzo cha mvutano huu.
Donc,
Nadhani ni hatua kali zaidi na inadhalilisha kazi za makavazi.
encore une fois, c'est une grande violence contre les musées.
Basi je, makavazi kama Museum Branly na nyingine kama hizi zilizoko Berlin na London zitapokonywa vito vya Afrika? Huenda lisifanyike leo au kesho, lakini bila shaka wazo hilo limeshaanza kujadiliwa. Dayo Yusuf, BBC.
Tanzania yajiweka vizuri kuingia fainali za michuano ya soka la ufukweni weekend hii baada ya kuichapa Uganda. Je, itafuzu kuingia AFCON ya soka la ufukweni huko Misri? Zawadi Machibya atakuwa hapa na majibu hayo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura. Tuelekee Ghana. Michuano ya soka kuwania kombe la Afrika kwa wanawake inaendelea Accra, Ghana, ikiwa ngazi ya makundi. Mechi zote za leo Ijumaa na kesho Jumamosi ni muhimu kutathmini hatma ya timu zinazoshindana kupata mwelekeo watakayechukua kombe hilo kwa soka ya akina dada barani Afrika mwaka huu. Algeria imecheza na Mali huku Kamerun inacheza dhidi ya wenyeji Ghana jioni hii. Kama unavyofuatilia, Equatorial Guinea watacheza na Nigeria huku Banyana Banyana ya Afrika Kusini ikivana na Zambia hapo kesho. Super Falcons wa Nigeria, mabingwa watetezi mara 10, wako kundi B nyuma ya Afrika Kusini wenye pointi 6. Mechi ya wenyeji Ghana dhidi ya Kameruni leo ni muhimu baada ya kushinda mchezo wao wa kwanza na Algeria. Kameruni wameshinda mechi zao zote dhidi ya Mali na Algeria na wanaongoza kundi A wakiwa na pointi 6. Michuano hii inafanyika kama kipimo cha kuingia michuano ya kombe la dunia na timu tatu za juu zitaingia zitakapopata tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia mwakani huko Ufaransa. Timu ya Tanzania ya soka la ufukweni imejiweka vizuri kuingia fainali za ubingwa wa michuano ya Copa Dar es Salaam baada ya kuichabanga Uganda mabao 10-2. Jana Tanzania ilifunga Ushelisheli mabao 7-4. Sasa inasubiri mechi na Malawi hapo kesho ili kujua kama itacheza fainali ya michuano hiyo. Timu ya Malawi ambayo ilichelewa kufika Tanzania kwa ajili ya michuano hiyo kwa sababu ya usafiri, hii leo iliichapa Ushelisheli mabao 8-3 katika mchezo wa mapema. Hata hivyo, Malawi watasubiri mchezo wao wa kiporo hapo kesho asubuhi na Uganda, kisha kupepetana na Tanzania katika mchezo wao wa mwisho kabla ya kujua hatima yao. Huu ni msimu wa pili wa michuano hii ya ufukweni iliyoanza mwaka jana, na safari hii Tanzania inatumia mashindano haya kama maandalizi ya michuano ya AFCON ya soka la ufukweni 2018 itakayofanyika Misri kuanzia tarehe 8 mpaka 14 Disemba. Klabu bingwa mara 8 ya michuano ya kombe la Afrika Al Ahly imemtimua kazi meneja wake Patrice Carteron muda mfupi kabla ya kujaribu kushinda kombe hilo kwa mara ya 9. Mabingwa hao wa Cairo walifungwa na timu ya Esperance ya Tunisia katika mzunguko wa pili wa fainali hizi mwaka huu. Mechi ya mwisho alizozisimamia Carteron, timu ya Al Ahly ilitolewa katika kombe la mabingwa Uarabuni mwanzoni mwa mechi za awali. Carteron aliteuliwa kuifundisha Al Ahly mwezi Juni. Uteuzi wake ulifuatia mafanikio ya awali alipokuwa meneja wa TP Mazembe ya DRC. Bila shaka umekuwa ukifuatilia matangazo yetu ya wachezaji kandanda wanaowania tuzo ya BBC ya mwanakandanda bora wa Afrika. Umeshawasikia wanne. Leo tunaelekea Misri na huko tunakutana na mshambuliaji wa mbele wa klabu ya Liverpool ya Uingereza na mchezaji wa timu ya taifa nchini Misri, Mohamed Salah. Kumbuka, unaweza kumpigia kura mgombea yeyote katika hao waliokwisha kuwatajiwa umpendaye hadi kufikia Disemba tarehe 2. Huyu hapa Mo Salah.
When I came here to the beginning, I have Nilikuwa na ndoto, kitu kichwani mwangu na nataka kufanikisha.
Nilipokuja hapa kuanzia mwanzo, Have a dream and I have something in my mind and I want to achieve it.
Msimu uliopita karibu sana tuwe washindi, lakini mwishowe hatukupata lolote.
Last season we were very close, but in the end we didn't win anything. We were very close to achieve one of them, but we lost in the final.
Tulikuwa karibu sana kushinda klabu bingwa Ulaya, lakini tulipoteza mchezo wa fainali.
But yeah, I love the club and I want to win something here.
Ninaipenda sana klabu hii na nataka kushinda tuzo nikiwa hapa.
Each goal in Anfield, I feel great to score here always.
Kila goli Anfield hunifanya nijisikie vizuri kufunga hapa.
First player score 50 goals for the club, something great.
Kuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli 50 kwa klabu yangu ni jambo la kujivunia sana.
So I'm happy about that, but I need to carry on to score more goals and looking forward for the 100.
Inanipa raha mno, lakini nahitaji kuendelea kufunga magoli mengine. Kwa sasa ninatizamia kufikisha magoli 100.
احس الكابتن محمد صلاح هو بيلعب
Ninapomtizama akicheza nahisi kama ni mimi. Ninafurahi sana kuwa Salah anatoka mji wetu.
على احسن لاعب في العالم.
محمد صلاح بالنسبة لي حلم كبير.
Salah ni kama ndoto kubwa iliyotimia kwangu. Ninampenda Salah na wachezaji wengine wakubwa duniani.
Ana kila kitu, ni mfungaji bora, ni mchezaji mzuri akiwa na mpira, ana nguvu na hujituma kila wakati. Pengine huwezi kuona, lakini ukiwa uwanjani anakimbia sana kwa nguvu.
Hi, my name is Mohamed Salah.
Jina langu ni Mohamed Salah.
I play for Liverpool and Egypt.
Mimi huchezea Liverpool na Misri. Tafadhali nipigie kura ili nipate tuzo ya BBC ya mchezaji bora wa kandanda kutoka Afrika mwaka huu.
Please vote for me for the BBC African Player of the Year.
Naam, basi hayo tu ndio baadhi ya michezo. Iko mingi wikendi hii, Zuhura.
Shukran sana Zawadi Machibya kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na nikutaka maoni yako kuhusu kazi za sanaa za kale za Afrika kurejeshwa barani Afrika. Tunaanza naye Wilson Bayo kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema huku hatuvihitaji sana kwa sababu wameshavitumia, wanaona sasa haviingizi tena pesa kwao. Haya ni maoni yake. Zakayo Pius anasema ni wazo zuri, ila je, wanatambua ni kiasi gani wametukosesha mapato kupitia kazi zetu hizo za sanaa? Na vile vile Masanja Jeremiah Nsomi yeye anasema leo ndio amelifahamu hilo, wamejichotea pesa za utalii mpaka wanataka kuzitapikia kwa wenye mali, wangerejesha mapema. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na ukurasa wetu wa Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na hatimaye wasanii huko Ubelgiji wako katika harakati za kutengeneza kwa kile waandaaji wamekiita makumbusho ya ubunifu wa barafu wa kidijitali. Wasanii 40 kutoka nchi mbalimbali duniani wamehusishwa kutengeneza takriban maumbo 80 yaliyotengenezwa kwa mapande ya barafu 3,000. Unaona hayo mapande, sijui michoro ya kitu gani hayo, lakini yote hayo ni barafu hivyo hiyo. Unaona yule sipopo yule, na huyo sijui mnyama gani? Simba. Simba gani kaka hivyo?
Na si tuanze kufanya kwa udongo, si tuna udongo mwingi.
Kabisa.
Sawa kabisa.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Basi usikose kuungana nasi siku ya Jumatatu. Tunakutakia wikendi njema. Mimi ni Zawadi Machibya.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono na weekend njema.